Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. They call me Talent all the way from Dar es Salaam. Bana, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat ya drill. Okay, na vitu gani vya kuzingatia, na uhaga mambo yanakwendaje mpaka tunapata ile the real drill yenyewe. Okay. So, kitu ambacho napaswa kuelewa kwanza chap chap ni kwamba drill ni kama tunasema ni kama hip hop commercial kwa Tanzania, yani it is a soft hip hop. Kitu ambacho namaanisha ni kwamba sio ile hip hop yenyewe, yani unapiga vile vitu vigumu sana, hapana, inakuwa ni hip hop fulani ambayo pia inakuwa na vitu vitamu ndani yake. Unaelewa eh? Okay, so twende kwenye masuala ya percussion na nini, vitu gani ambavyo tulikuwa tumepiga, tuangalie kama ifuatavyo. Okay, very simple progression, lakini nitakupa siri gani ambavyo unatakiwa vitu gani siri za kufanya ili uweze kupata drums kama hizi hapa. Kwanza kabisa hakikisha kwenye tempo za drill waga zinaanzia 140, 150, 160, inategemeana na fujo ya msanii wako jinsi ambavyo anakuwa anaimba. Lakini pia kwenye upande wa snare unaweza kutumia snare ya clap au unaweza kutumia snare ya trap. Kuna clap ni makofi na trap ambazo hizi ni hizi hapa. Lakini pia ukitaka kupata ule ujazo mzuri wa snare ukawa unaeleweka, basi tumia mtindo wa kutumia zote, yani jaribu kuweka snare zaidi ya moja, utapata ile punch ambayo inakuwa ina make sense zaidi. Kwa mimi hapa kwenye snare zangu nimetumia hii ya kwanza na ya pili ambayo ni clap, you see, na ya tatu ambayo ni clap nyingine, you know, so kwa pamoja, you see, ya kwenda nipa combination ya mtiririko wa snare ambazo zinakuwa zimejaa na zina make sense. Issue sio kama unatumia snare zaidi ya moja, issue ni kwamba lazima uangalie hizo snare zaidi ya moja jinsi ambavyo unazitumia ziwe zina make sense. Kwa hiyo lazima uwe na uchaguzi mzuri kuhakikisha unapoziweka kwa pamoja zinalia vizuri. Kama zinalia vibaya, basi hakikisha unatafuta kitu kingine cha kuweka hapo. Ukiachana snare, lakini pia lazima utumie hizi hats, hi hats zile nyembamba, hazitaki mbwembwe, unaweza kupiga tu hivi. Ya ukazichanganya kidogo tu kimtindo. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa na snare itaanguka kama hivi. Ya, lakini pia usiishie hapo, unaweza kuongeza pia hats nyingine kwa ajili ya kupata ile more groove zaidi, ile vibe kidogo ya beat yako iwe na make sense. Kwa hapa nikaongeza hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata ile groove nzuri katika hizi drums zangu. Unaona? So ukija kuchanganya na hii unapata na snare. Yeah, so lazima uhakikishe kwanza drums zako zinaimba before hata haujaweka vinanda vyako, okay? So make sure kwamba drums zinakuwa zina make sense zenyewe kabla wewe huja move kwenye vitu vyovyote vile. Sawa. Kwa hiyo kwenye kiki hapa, kiki yako utapiga kulingana na msanii wako pia atakavyokuwa anaimba. Sawa eh? Kwa hiyo sio lazima upige kama mimi nilivyopiga, utapiga kulingana na msanii wako atakavyokuwa anadondoka. Lakini za kwangu mimi zilikuwa zimelia hivi. Okay, hizo ndio kwa hiyo ukichanganya kwa pamoja. Okay, hiyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukapiga hizo drums zetu kwa pamoja na zika make sense. Lakini pia kitu kingine cha msingi sana tukirudi katika upande wa vinanda ni kwamba vinanda vya drill vinakuwa vinaimba, vinanda vya trap vinakuwa kama vile vina vigumu vigumu, yani afu pia vinakuwa vinagusa nota moja moja, ni kama tin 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 ba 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 ba, yani hivyo huko kwenye trap. Lakini kwenye drill unakuwa una vinanda vinaimba vizuri, kwa sababu drill kama unavyoona mtu anaweza akapiga Drill rumba, drill bolingo, drill, yani drill inaingia kwenye muziki kibao. Yani ukiamua kupiga drill yenye iliyochanganyika na Kongo ni wewe tu. Kwa hakikisha vinanda vyako vinakuwa vinaimba. Ya. Yani lazima viimbe. Kwa mimi kwangu vilimba kama hivi hapa, okay? Yeah, so sikuwa nimefanya kitu chochote hapo. Okay. Ya, kama pia umependa hii piano yangu unaweza ukanicheki nikakupatia. So baada ya kupiga hivi, naomba nikumbushe tena, hakikisha vinanda vyako vinaimba. Unaweza ukapiga pia ule mfumo wa ten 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 za kodi moja moja, lakini pia hapo katikati huko chini chini lazima uhakikishe kuna vitu fulani vinakuwa vinaunguruma kipindi ambacho hizo kodi zinakuwa zinafanyaje, zinakuwa zinapita. Kwa hiyo zisiwe zinapita kinyonge. Umenipata? Okay. So mimi nikapiga kama hivi. Okay, so baada ya kupiga hivyo, ukiangalia na kwenye mkusanyiko wa drums zangu hapa, hichi ndio ambacho kikawa kimepatikana. Okay, so kitu kingine ambacho kinafanya ionekane hii ni drill ni bass bwana. We, bass lazima za drill zinapigaga yani lazima ziwe zinaongea yani hizo lazima utumie. Kwa hiyo mimi usipotumia hizo hapa hamna drill. Drill lazima ziwe na bass ya hizo, yani waga ndo zina make sense sana. Unaona hizo? Okay. Yeah, so mimi hapa nimetumia base ya hii hapa Flex ndio ambayo imetumika hapa katika kufanya unyama wote huu, unaelewa ndugu yangu eh? Ndio unyama wote umefanyika kwenye Flex bwana. Lakini Flex ipo na vitu vya ziada, sio vile ambavyo unavijua wewe. Hii ni plugin ya FL, lakini Flex ina plugin fulani hivi za nje. Kwa make sure kwamba unazitaka hizi, basi namba zangu zipo katika dashboard, hebu ni check niweze kupatia. Okay? So ukichanganya hii bass pamoja na hizi vitu vyetu unapata hivi. So lakini pia bass unaweza ukapiga katika mfumo ambao unaotaka wewe. It doesn't matter. Mimi ninachokupa hapa ni muongozo na nini unaweza ukaanza kufanya unapotaka kupiga beat za drill. It's just I show you how you gonna start it, okay? So lazima uelewe tunaanza vipi the process, vitu vingine jiongeze. Haya. So kitu kingine hapa nini ka? Ya, haya ni madude fulani hivi au kuongeza mbwembwe tunajua eh. Yeah, so kwa ajili ya kuleta tu utamu kwenye beat na nini na nini, lakini pia lazima ujifunze namna ya kuyapiga ili kusudi asije akaja kuingiliana. Unapopiga vyombo vingi lazima ujue vinapishanaje, kipi kinaingia wapi, kipi kinatoka wapi. Kwa hiyo usipige tu kwa vibe, lazima pia ziwe zina uwezo wa kupishana njiani, hata kama zikikutana basi zinakuwa zinakutana in a good way. Okay, so make sure vinanda vyako unakuwa unajifunza namna ya kuvipiga vizuri ili visije vikaingiliana, vitakuja kuletea shida katika kupata biti ambayo iko standard na ina perform vizuri. Kwa hiyo kwa pamoja hizi zikalia hivi. Kwa hiyo nikaja nikafunga na hiki hapa.
So haya waga ni ma string, ila ma string fulani ambayo yanalia kimpango wake. Pia unapotaka kupiga drill, ma string muhimu sana. Alafu zile crazy sound ni muhimu sana unapotaka kupiga drill. Yeah, zina make sana sense sana katika beat kama hizi hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo, lazima uzingatie. Ya, kwa hii ni string ambayo inaitwa, ipo katika Nexus, inaitwa Trap or Die Hit. Ya, hii hapa. Sasa kwenye Nexus yako inawezekana ikawa ipo lakini hujui. So search hivi Trap or Die Hit. Kwa hiyo ukiangalia katika drill yetu hapa italia kama hivi. So kitu kingine ambacho nikuja kuongezea hapa ni snare. Ya, hizi snare bana zipo nyingi sana hizi snare za style hii za mfumo wa rolling zipo za kutosha. Kwa hiyo wewe sana mimi nitakupatia package nzima, zipo sana ni nzuri zote, lakini hapa nikawa nimetumia hii hapa ambayo ikanipa matokeo kama haya hapa. Unaona? So still kabisa unaona hata zile rolling zina make sense na huo mziki ambao nimetengeneza. Sasa sio unaenda kutumia zile rolling zako za kwenye Afro pop za Nigeria unakuja kutia kwenye drill. Bro, angalia. Utakuwa umezingua kinoma noma. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo nikaa nimeongeza hapa ni hizi hapa. Yeah, so unapopiga madrill haya bwana, haya madrill na mafilimbi, ma violin, manini yanakuwa ni unyama sana. Hapa mimi kama nimetumia plugin yangu hii, ni plugin mpya, ni nzuri, iko na ma preset kibao kama unavyoona, imenona, imeshiba, yani unyama ni mwingi. So hakikisha hii pia unaipata kutoka kwa Talent kwa sababu bado mpya na ni ya moto sana, na ambao tumetoa haya mafilimbi na makila kitu mondani, lakini kuna mapiano kama unavyoona hivyo, ma string ya kumwaga ya hapa, mavoko haya hapa bana, drums zipo za kumwaga, bonge moja ya plugin ni ya moto sana. Pia unaweza ukaweka size ya ukubwa ambao unataka kuona. Unajua plugin sasa hivi ni za kisasa sana. Unaona bana, unaweza kubadilisha hata rangi pia unaotaka wewe. Umeona bana, ikawa nyeupe, ikawa nyeusi. So ni plugin fulani ya unyama sana ambayo unapotengeneza madrill, mapiano na kila kitu, basi yani ukipata hii basi utakuwa umetisha kinoma noma. Umeona bana, the best way plugin inaitwa Pigment. Okay, so tunaendelea mbele. Kwa hiyo hii hapa nilitumia kwenye kupiga filimbi, yes, kwa kupata kama kichorus fulani hivi, unajua. Kwa hiyo nikaa nimetumia kama kwenye upande wa filimbi. Unaona kama hapo ukibadilisha rangi na kwa hivi. Kwenye upande pia nikaa nimeongezea hii brass kwa chini. Kwa hii ikawa imesindikizana na hii. Yeah. So kwa pamoja kwenye sound unapata hivi. Okay, that's it. Ya beat hapo tayari ishapatikana frame kali ambayo msanii anaweza kaja akarekodi na baadaye ukapata time ya kupanga beat yako nzima na ika make sense na ngoma ikawa kali sana. Lakini hiyo ni foundation nzima ambayo unaweza ukaitumia katika kuhakikisha unapata drill beat ambayo imenyoka kikweli kweli. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukipata ni samples. Drill haipigwi na samples za mapiano au na samples za bongo flavor, samples za zouk, no.
Kuna sample zake. So kama hauna basi make sure Talent yupo. Hebu nicheki WhatsApp kupitia namba zangu ambazo ziko hapo niweze kukupatia. Kwa wewe ambaye upo nje ya Tanzania pia huduma inaweza kukufikia kwa 105%. Okay? So hiyo ndio frame ya beat yetu ambayo tumeitumia na nimeshakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaipiga hii beat. Kwa hiyo acha tuisikilize kidogo kuanzia mwanzo mpaka hapo itakapoisha. Then baada hapo mimi nitakuja kuaga kwa sababu nitakuwa sina la ziada ndugu yangu. Okay, I show you the whole process, my bro. So I think you will learn something about this tutorial. So make sure una practice more. Lakini pia uwe na mtu wa kuuliza maswali, acha maswali katika comment, mimi nitakuja nitapitia na pia nitajibu maswali yenu. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kwenda kukifanyia kazi kile ulichojifunza kutoka hapa. Usiangalie mwisho siku ukasahau. Toka hapa nenda kafanyie mazoezi, baada hapo you gonna learn something. Okay? So mimi sina ziada bana, tu Talent. Nakumbusha kusubscribe, comment, kulike na kushare. Na wewe ambaye upo nje ya Tanzania na ungehitaji huduma yangu, basi wasiliana nami kupitia WhatsApp. Lakini pia kama unahitaji kupata private class au online class, wasiliana na mimi, utaipata hiyo kwa mwezi, kwa wiki, wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Unataka full package, wasiliana na mimi ya installation ya program zote, wasiliana na mimi. Unataka nije nikufanyie setup ya studio yako na uko Tanzania, wasiliana na mimi. Kama unataka nije kufanyia setup ya installation na upo nje ya Tanzania, nakuja, hakuna tatizo lolote. Yaani mimi huduma naitoa kwangu masaa 24. So unachelewa wapi bwana? Mimi sina ziada, nikuone katika video inayofuata. Nashukuru kama hiki kidogo nilichokuandalia kimekusaidia. Bye bye.